Kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina baba wale wakina kalialia kwenye ndoa zao. Kila siku wao wanaga hela. Mke kila siku akimwambia mume wangu nataka ninunue kitu fulani sina hela. Mke wangu nataka mafuta mazuri sina hela. Sikia niwaambie kina baba. Na ndiye maana ukiona wanaume wa design hizo, baadhi yao ndio wale wanakaga kwenye kundi wanawake wanapenda hela sana. Wanaume kama hao ni wagumu sana, ni wabahili. Kuna baadhi ya wanaume wanaingiza hela hawatoi. Anaona uchungu kumvisha mke wake, anaona uchungu kumnunulia nguo mke wake, anaona uchungu kumnunulia mke wake kiato, handbag, nguo nzuri, mafuta mazuri. Sasa unataka nani amnunulie? Nani amnunulie kama we mume wake usimnunulie? Unataka kushare na wanaume wenzio? Hmm? Ukishindwa kuhudumia wenzio watahudumia, I'm telling you. Na ndiye maana ni lazima mwanaume kuhudumia mke wake, sababu pesa ndo kila kitu. Ndugu zangu, mapenzi yanaanza, pesa nafuatia, sababu hakuna mapenzi bila pesa. Utaoesha nini bila pesa? Kuoa lazima uende na pesa. Chakula utakula nini bila pesa? Utakwenda dukani ukachukua mkate wa mahala wa bure? Lazima utatoa pesa. Hakuna kitu cha bure katika maisha, na ndiyo maana pesa inawekwa pale, sababu watu wanahangaika, watu wanatumika, watu wanamkufuru Mungu pesa. Sasa kwa hiyo msi mnazungumza maneno kusema wanawake wanapenda pesa, kuwahudumia ni lazima. Don't talk too much. You support your family. Unataka nani awasapoti? Mke wako akichiti utaanza kulia. Sikuambia mchiti kina mama na washauri wa kina baba. Sio tabia nzuri. Sapoti mkeo, mvishe mkeo, mnunulie kile ambacho anataka saizi na uwezo wako unao. Kwa nini mnalia sana baadhi ya wanaume wabahili? Kila siku sina, kila siku sina, na unakwenda kazini kila siku. Kuanzia date 1 until 30 you are going to work, but you cry every day. I don't have money, I don't have money. Where is the money? Hela iko wapi ile unafanyia kazi? Ndugu zangu, baadhi ya wanaume acheni ubahili.